Bismillahi rrahmani rrahim. Ahlan bikum wa marhaban. Allahumma ya muallima Daud allimna wa ya mufahima Suleiman fahimna. Amin ya Rabbi. Tukiwa katika barnamij Ifahamu Dini Yako, na barnamij hii ni barnamij ya taalim, ni barnamij ya ilmu, na ilmu ni kitu muhimu kwa kila mwanadamu, na ndiyo Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akatwambia kwamba talabul ilm, kuitafuta elimu, faridhatan ala kulli muslimin wa muslima, kutafuta elimu ni lazima kwa Muislamu wa kiume na kwa Muislamu wa kike. Sio kwamba ilmu ni ya pote la watu fulani peke yake ndo wanafaa wawe na ilmu. La, kila mmoja wetu anafaa awe na ilmu. Ilmu yenyewe ni ilmu ambayo kwamba ataweza kuifahamu dini yake na muabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na ule ufahamu wake. Ilmu sio kwamba watu fulani ndo wawe nao basi watu fulani wasiwe nayo. La, sio kule kusema kwamba nyinyi laleni musifikirie, sisi ndo tutawaambia lipi la halali, lipi la haramu, lipi mufanye, lipi musifanye, mutusikize sisi na mutufuate sisi. La, sio maneno hayo. Ni kila mmoja awe na ufahamu wa kuijua dini yake, na kila mmoja ni lazima awe na ilmu, ujue kauli ya mwanachuoni na kauli ya mwanachuoni mwingine, na mwisho wake baada ya kujua kauli za wanavyuoni utukue masulia ya kuchagua rai ambayo kwamba ilonasibiana na wewe na rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo, kwa sababu huyu ni mwanachuoni na huyu ni mwanachuoni, huyu ni ghairu maasum na huyu ni ghairu maasum. Yani ghairu maasumu nini? Yani ni mwanadamu, yuapata yuakosa yuasahau, na huyu yuapata yuakosa yuasahau. Kwa hivyo hakuna makosa lao utachukua rai ya huyu uiwache ya huyu, maadamu wote ni ahlul ilmi, maadamu wote ni ahlul dhikri. Kwa hivyo ndugu Muislamu, una haki ya baada ya kuzijua rai za wanavyuoni uangalie ile rai ambayo kwamba moyo wako umeridhika nayo. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alitukataza kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hukumu ambazo kwamba tulizozitoa wenyewe katika fiqh. Yani vipi? Yani mfano katika masala ya mbwa, hukumu ya mbwa, je, ni najisi ama sio najisi? Utakuta jamhurul fuqaha wao wamesema kwamba mbwa ni najisi. Kwa hivyo atakapokuramba ama nyute zake zitakapoingia kwenye nguo lazima uoshe pale mahali. Walosema hivyo nani? Ni jamhurul fuqaha. Kwa hivyo unatakiwa wewe unaposimama mbele ya watu uwaambie, sio kwamba uwaambie kwamba hii ni rai ya jamhurul fuqaha, mtazamo wao hunu, wao wameona kwamba mbwa ni najisi. Sio useme dini imesema kwamba mbwa ni najisi na lazima usafishe atakapokumwagia nyute, ama Mwenyezi Mungu, hiyo ndio amri ya Mwenyezi Mungu, lazima usafishe, mbwa ni najisi. Usimtegemeze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wanasibishe wale walotoa ile rai ya fiqhi. Ama rai ya Imam Malik inayosema kwamba mbwa ni twahara, wewe usimame useme kwamba mbwa ni twahara, hakuna wasiwasi wowote, na hiyo ni amri ya dini. Hata la, wote wanasibishe rai zao kwa kila mtu, mnasibishe mwenyewe na rai yake. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwahusia maamiri jeshi wakati anapotuma jeshi, akiwaambia kama ilivyopokewa katika Sahihi Muslim, wa idha hasarta ahla alhisni faaraduka an tunzilahum ala hukmi llah fala tunzilhum ala hukmi llah walakin anzilhum ala hukmika fa innaka la tadri atusibu hukma Allahi fihim am la. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapolituma jeshi humuhusia yule amiri jeshi akamwambia, la utakwenda huko na mkawazunguka maadui na wakawa wamesarenda, wataka hukumu, watolee hukumu ya Mwenyezi Mungu, basi usiwatolee hukumu ya Mwenyezi Mungu, lakini watolee hukumu yako wewe, kwa sababu hujui wewe kama umepata ama umekosa, ikiwa utasema kwamba hii hukumu ni ya Mwenyezi Mungu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha, lau fatwa yoyote utakapokuwa ni mwenye kuitoa, kama ni yako sema hii fatwa ni yangu mimi. Kama fatwa ni ya mwanachuoni fulani, mtaje yule mnasibishe yule mwanachuoni, lakini usimnasibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukasema hii ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama hii ni amri ya dini ya Kiislamu. La, fatwa yoyote, rai yoyote ya fiqhi ni umnasibishe yule mwenyewe. Ndugu Waislamu, tuingie katika mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo ni mada muhimu sana, na mada yenyewe ni talaka iliyowekewa sharti. Ni talaka gani hiyo ambayo kwamba iliyowekewa sharti? Talaka iliyowekewa sharti ni ile talaka ambayo kwamba mwanamume humwambia mkewe kwamba ukitoa guu lako katika mlango basi nishakuata, nishakutaliki. Ama usipokwenda kumsalimia mamangu leo basi mimi nishakutaliki. Hiyo ndio inaitwa talaka iliyowekewa sharti, ambayo ni at-talaqu muallaqa, yani talaka haituki mpaka kwa sharti fulani. Umewekea ile sharti, talaka umewekea sharti. Kwa hivyo hiyo ndio talaka iliyowekewa sharti. Je, unapomwambia mkeo kwamba ukitoa guu lako katika ule mlango nimeshakutaliki, na akatoa guu lake, je, talaka imepita ama haikupita? Ama ukamwambia usipomsalimia mamangu leo nishakutaliki, na hakumsalimia mamako, je, talaka imepita ama haikupita? Hili ndio swali letu na twalipeleka, na jambo kama hili lenye kutokea katika mujtama, katika community yetu hutokea sana jambo kama hili. Kwa hivyo tuwaulize wanavyuoni wetu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fasalu ahla dhikri, waulizeni wanavyuoni, in kuntum la ta'lamun, ikiwa hamujui. Kwa hivyo na sisi twawauliza wanavyuoni watuambie hukumu yake ni nini, watufafanulie tupate kufahamu, kwa sababu wao ndio ahla dhikri, wao ndio tunaowategemea. Kwa hivyo twawauliza wanavyuoni, twakuta wako na rai tatu, rai tatu wanavyuoni wetu, sio rai moja, la, sio rai moja, rai tatu kutoka kwa wanavyuoni wetu ambao ni ahlul ilmi tunaowategemea na ni wenye kutambulika. Rai ya kwanza ni rai ya jamhurul fuqaha. Maana jamhurul fuqaha ni majority, yani percentage kubwa ya wanavyuoni. Na unaposikia jamhurul fuqaha usishtuke. Kwa nini? Kwa sababu wao pia ni mafuqaha, wao pia ni wanadamu kama wengine. Yusibu wa yukhti, hupata wakakosa. Kwa hivyo usishtuke, sio kwamba jamhurul fuqaha wao wameteremkiwa na Jibrili ndo wakatoa hiyo rai ama hiyo fatwa. La, wao pia wametumia ufahamu kulingana na ilmu yao. Kwa hivyo unaposikia jamhurul fuqaha usiwe mwenye kuogopa, ujue kwamba hiyo ni rai kama rai za wengine. Kwa hivyo jamhurul fuqaha wao watuambia kwamba maadamu talaka umeiwekea sharti na sharti kama ile likawa, basi talaka kama hiyo imeshapita na yahesabiwa. Wasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema almuslimuna inda shurutihim. Mtume anatuambia kwamba Waislamu wako katika sharti zao, yani maadamu umelekea sharti, Talaka haipiti mpaka sharti fulani, na ile sharti imepita. Kwa hivyo maadamu umetegemeza na kitu na kile kitu kimefanyika, basi talaka imepita hapo. Hao nani wanaosema hivyo? Hao ni jamhurul fuqaha, mtazamo wao. Usiseme kwamba hii ni amri ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu, la. Usiseme kwamba hii ndiyo dini, la. Wanasibishe wenyewe, waambie watu kwamba jamhurul fuqaha huo ndio mtazamo wao, na hizi ni rai fiqhi. Yani nini rai fiqhi? Yani una haki kuitukua rai ya jamhur ama kuwatia wenyewe rai ya jamhur. Na mwanachuoni yoyote anayetoa rai hakulazimishi uifuate rai kama ile. Wote wanaotoa rai wakuambia hadha rai, hizi ni rai zangu, angalia, ukiona iko sawa basi ifuate, ukiona haiko sawa niachie mwenyewe. Kwa hivyo mwanachuoni anapotoa fatwa yake, anapotoa rai yake, hakulazimishi, yamlazimu yeye, kwa sababu yeye ndo ameitoa. Kwa hivyo ni lazima kwake yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia lima taquluna ma la taf'alun, kwa nini mwasema ambayo kwamba hamuyafanyi? Kwa hivyo maadamu ametoa yeye fatwa inamlazimu yeye, lakini mimi niko na khiari ya kuangalia rai ya mwanachuoni mwingine na rai ya mwanachuoni mwingine. Kwa hivyo rai ya jamhuri wao wasema kwamba hiyo imepita kwisha. Rai ya pili ni rai ya Ibn Hazmi. Ibn Hazmi Dhahiri ni mmoja katika wanavyuoni wakubwa alokufa mwaka 456 Hijria. Ibn Hazmi ana kitabu chake kikubwa ambacho kinaitwa Al-Muhalla, na anacho kitabu chengine maarufu ambacho kinaitwa Al-Ihkamu fi Usuli Al-Ahkam cha Ibn Hazmi. Ni mwanachuoni mkubwa, na ukitaka kujua utukufu wake na ilmu alionayo, soma hivyo vitabu vyake, ndo utajua utamweka wapi katika wanavyuoni. Kwa hivyo rai ya pili ni rai ya Ibn Hazmi. Ibn Hazmi pamoja na chuo chake cha Dhahiri na Daud bin Ali ambaye ni muasisi wa chuo cha Dhahiri, wao wasema talaka kama hiyo mimi naona kwamba hiyo ni laghwi. Yani nini maana laghwi? Asema kwamba aona hiyo ni upuzi. Maana laghwi ni upuzi. Talaka kama hiyo mimi naona kwamba ni upuzi. La shay'in, haina kitu chochote. Yani kama ambaye hukusema lolote. Unapomwambia mkeo ukitoa guu lako nimekutaliki, na akatoka hivyo hivyo, basi hakuna lolote, kama ambaye hukusema chochote. Asema kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia at-talaqu marratani, talaka ni mara mbili. Kwa hivyo ninavyofahamu mimi, Ibn Hazm asema ninavyofahamu mimi talaka ni iwe munajjaz. Nini maana munajjaz? Munajjaz yani iwe direct, yani maadamu wataka kumwata mke wako ni umwambie mimi nimekutaliki. Lakini unapokuwa sasa waegemeza jambo, ukitoa guu lako nimeshakutaliki, wewe huna nia yako sio kumtaliki. Anavyosema Ibn Hazmi, asema mtu anaposema kwamba ukitoa guu lako nimekutaliki, huyo hamaanishi kwamba yampa talaka mke wake, huyo anamaanisha kwamba amwambia mke wake usitoke. Kwa hivyo asema Ibn Hazmi, lam yatahaqqaq niyya, nia hapo haikuthubutu. Kwa hivyo na maadamu nia haikuthubutu, basi talaka kama hiyo ni laghwin, ni upuzi. Ni kama saumu kwake kwa Ibn Hazmi, saumu ni lazima nia, bila nia huna cha saumu. Kama swala kwa Ibn Hazmi, swala bila nia huna cha swala. Kwa hivyo asema hiyo ni laghwin, ni upuzi. Rai hii imesemwa na nani? Imesemwa na Ibn Hazmi Dhahiri katika kitabu chake Al-Muhalla. Je, rai hii ni dini ama ni rai ya Ibn Hazmi? Hii ni rai ya Ibn Hazmi Dhahiri, mtazamo wake yeye ameona kwamba talaka kama hiyo ni laghwi, ni upuzi na hakuna chochote. Rai ya tatu ni rai ya Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ni yule alokufa mwaka 728 Hijria na ni mwanachuoni mkubwa. Yeye asema kwenye masala kama haya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat, amali yoyote huzingatiwa nia.
Na kwenye fiqhi, wanavyuoni wa fiqhi wako na rules inayoitwa ama kaida inayosema al-umuru bimaqasidiha, yani mambo na makusudio yake, yani jambo lolote laangaliwa makusudio yake. Sasa asema lau mume wataka kumwacha mke wake, mume atamwambia moja kwa moja, mimi nimekutaliki. Lakini maadamu amwambia kwamba ukitoa guu lako nimekutaliki, hiyo sio kwamba anakusudia kumtaliki huyo. Kimuono wangu, kimtazamo wangu, Ibn Taymiyyah asema kwamba huyo mimi namuweka, ama hii hukumu naiweka kwenye hukumu aliyamini billah, hukumu ya yule mwenye kuapa. Kwa hivyo mtu kama huyo alosema kwamba unapotoa guu lako nimeshakutaliki, huyo ilikuwa nia yake ni kusema wallahi, lakini maadamu akawa anaogopea kutumia kilma cha wallahi kwa sababu kina kafara ndani yake, akaona afadhali atumie kilma cha lau utatoka nimekutaliki. Yani nia yake siyo kwamba ya kutoa talaka, ni katika kulitilia mkazo lile jambo, na nia yake ni kusema wallahi, kilma cha wallahi. Kwa hivyo badala ya kutumia kilma cha wallahi anatumia kilma cha talaka. Kwa hivyo mimi kimtazamo wangu nimeiweka kwenye hukmu liyamin. Kwa hivyo hukmu liyamini lau itafanyika lile jambo, ukamwambia mkeo ukitoa guu lako nimekutaliki, na akatoa, basi uko na kafara. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah yeye asema unapomwambia mkeo kwamba ukitoa guu lako nimekutaliki, na mkeo akatoa guu lake, hiyo hakuna kwamba haisabiwi kwamba ni talaka. La, wewe utatoa kafara, kafara ambayo kwamba ni kafaratul yamin, kama tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fakafaratuhu it'amu 10 masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqaba faman lam yajid fasiyamu 3 ayami. Kwa hivyo ni utoe kafara ambayo kafara yenyewe ni ulishe maskini 10, ama uwaveshe, ama uwache mtumwa huri, na kama huna hivyo ni ufunge siku 3. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah asema kwamba hiyo si talaka, haikupita hiyo talaka, wewe ni utatoa kafara. Jamhurul fuqaha wao wakwambia kwamba talaka imepita. Ibn Hazmi akwambia huo ni upuzi, hakuna chochote hapo. Na Ibn Taymiyyah yeye akwambia hukumu yake hiyo ni hukumu alyaminu billahi, kwa hivyo ni utatoa kafara. Hizi ni rai tatu ambazo kwamba zilosemwa na ahlul ilmi, zilosemwa na wanavyuoni ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitupa ruhusa kwamba tuwaulize wanavyuoni kama hao, na tumekuta rai ziko tatu. Na wewe ndugu msikilizaji uko na haki ya kuangalia ile rai ambayo kwamba ilonasibiana na wewe na ufuate bila ya wasiwasi wowote, kwa sababu hawa wote ni ahlul ilmi, hawa wote ni ahlul dhikri. Utakuta mtu yakwambia kwamba mbona ustadhi niambie rai moja, usiniambie rai tatu, niambie rai moja. Mfano nimekuambia rai moja, nikwambie rai ya jamhurul fuqaha. Jamhurul fuqaha wao wasema talaka imepita. Nikwambie rai hiyo moja peke yake, na wewe pengine kwenye nia yako sio ya kumwacha yule mke. Sasa nikuachishe mke ambao kwamba wewe nia yako sio kumwacha mke, kwa sababu ya kukupa rai moja yabidi umwache mke, hivyo itakuwa sivyo. Na pengine uniambie nikwambie rai moja, nikwambie rai ya Ibn Hazmi. Ibn Hazmi yasema ni upuzi. Sasa pengine wewe nia yako ilikuwa ni kumwacha yule mke, nikutolee rai moja, yani nikuzuie na mke kwa ajili ya rai alfiqhi. Ama uniambie nikupe rai moja, nikwambie rai ya Ibn Taymiyyah iliyosema kwamba utoe kafara. Pengine mwenyewe huna uwezo wa kutoa kafara kama hiyo, Huna uwezo wa kulisha maskini wala kuwavesha wala kuacha mtumwa huri wala kufunga siku 3. Kwa hivyo ninapokuambia rai tatu, ni wewe utaangalia kwamba ipi ilonasibiana na mimi na ufuate rai kama hiyo. Sio mambo ya kuambiwa rai moja ama rai ambayo kwamba nyingine zikawa umefichiwa. La, ni uambiwe rai zote na upate kujua ipi rai utakayofuata kulingana na ridhaa za moyo wako. Kwa hivyo ndugu Waislamu, hizi ni rai za wanavyuoni na wewe una haki kuangalia ile rai ambayo kwamba imenasibiana na wewe na ufuate. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia, istafti qalbak istafti nafsak wa in aftaka almuftun, atuambia kwamba uulize moyo wako unapotolewa rai za wanavyuoni, uulize moyo wako, uulize nafsi yako, hata ukatolewa rai aina gani, hata ukatolewa fatwa aina gani, lakini moyo wako ndiyo kitu muhimu, uwe umeridhika na rai kama ile. Wa astaudiukum Allah alladhi la tadhi'u wadai'uhu wa ila liqa'in akhar biidhnillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.